You know that the situation in the battlefield is reaching a critical stage. It's not a secret. Russia has opened a new front in the north and fighting, trying to advance towards Kharkiv. And at the same time, bombing systematically civilian targets, not only in Kharkiv, but also in direction of Kiev. This situation makes our military assistance still more important, crucial, critical. It can make the difference. And that's why today with the defense ministers, we'll see how we push for overcome all the difficulties that prevents us from mobilizing fully and quicker the resources of the European Peace Facility.
Mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya wanakutana mjini Brussels kujadili vita vinavyoendelea nchini Ukraine pamoja na misaada ya kijeshi wanayodhamiria kuipatia Kiev. Mawaziri hao wanatarajia pia kujadili namna ya kuimarisha sekta ya ulinzi barani Ulaya. Saumu Mwasimba anaripoti zaidi.
Mkutano huo wa mawaziri wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya unafanyika wakati umoja huo tayari umeahidi karibu dola bilioni 5.4 kwa Ukraine kupitia mfuko wa kusimamia shughuli za amani wa Ulaya ulio nje ya bajeti yake. Lakini hadi sasa msaada huo umezuiliwa na Hungary kutokana na mfumo wa Umoja wa Ulaya ambao kila nchi mwanachama anayo kura turufu inayompa uwezo wa kupinga maazimio fulani. Mkutano wa leo kwa hivyo unadhamiria kwa mara nyingine kujaribu kukabiliana na pingamizi la Hungary ili kuipatia Ukraine mabilioni ya euro kwa ajili ya kusimamia operesheni zake za kijeshi. Mkuu wa sera za nje wa umoja huo Josep Borrell akizungumzia msimamo wa Hungary kwenye mkutano huo aliitolea mwito nchi hiyo kutazama namna bora ya kupigania maslahi yake.
Well, they have concerns which are not related
Hungary wanayo mashaka ambayo hayahusiani moja kwa moja na suala la ulinzi, bali ni kuhusiana na namna makampuni yake yamekuwa yakishughulikia matatizo ya Ukraine na pia namna Ukraine inavyowashughulikia Wahungary walio wachache kwenye maeneo yake. Tunafanya kila tuwezalo ili kuyatatua matatizo haya, lakini yote hayahusiani hasa na suala la ulinzi, ni suala la kutetea maslahi yake, na kila mmoja anayo haki hiyo ya kutetea maslahi ya taifa lake. Lakini lazima paweko urari kati ya namna ya kutetea maslahi ya taifa lako na athari za uamuzi unaouzuia.
exactly between the way you defend your national interests and the consequences of the decision that you are blocking.
Mkutano huo unakuja katika wakati ambapo Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine akitarajiwa kukagua madege ya kivita chapa F-16 ambayo Ubelgiji inapanga kuyapatia Ukraine. Kiongozi huyo yuko katika ziara ya siku 2 katika mataifa ya Uhispania, Ubelgiji na Ureno kujaribu kutafuta uungwaji mkono wa kupata msaada zaidi. Inakadiriwa kwamba hatua ya serikali ya Waziri Mkuu Viktor Orban inazuia kutolewa kwa euro bilioni 7 kuelekezwa Ukraine. Orban ni mshirika mkubwa wa Urusi katika jumuiya hiyo ya Umoja wa Ulaya yenye wanachama 27. Mkuu huyo wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya hii leo alizitolea mwito nchi za umoja huo kupima kitisho cha kutanuka vita kilichoko na umuhimu wa Ukraine wa kutaka kujilinda yenyewe, akiongeza kwamba serikali mjini Kiev inayo haki ya kutumia silaha za mataifa ya magharibi kuishambulia Urusi. Borrell ameweka wazi kwamba kwa mujibu wa sheria ya vita hilo ni swala linalowezekana na hakuna mkanganyiko juu ya hilo. Mtazamo huo wa Borrell umeungwa mkono na mawaziri wengi wa ulinzi wa umoja huo wa Ulaya kwenye mkutano wa leo wa Brussels. Waungaji mkono wakubwa wa Ukraine wakiwemo Marekani na Ujerumani wamekuwa wakihofia kuiruhusu Kiev kushambulia ndani ya Urusi kwa hofu kwamba ni hatua inayoweza kuchochea kuwavuta moja kwa moja kwenye vita na Moscow.
Asante sana Saumu Mwasimba kwa ripoti hiyo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeitisha mkutano wa dharura kujadili shambulio la jeshi la Israel dhidi ya kambi ya watu waliokosa makazi mjini Rafah ambalo limesababisha ukosoaji mkali kwa serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Mkutano huo unajiri wakati mataifa kadhaa ya Ulaya yakitangaza rasmi kulitambua taifa la Palestina, hatua iliyoghadhabisha Israel. Iddi Ssessanga na mengi zaidi.
Mkutano huo unaofanyika faraghani uliitishwa na Algeria inayowakilisha mataifa ya Kiarabu katika Baraza la Usalama na kuungwa mkono na Slovenia. Wizara ya Afya ya ukanda wa Gaza unaotawaliwa na Hamas imesema watu 45 waliuawa na dezeni kadhaa kujeruhiwa katika shambulio lililolenga mahema yanayowahifadhi wakimbizi wa ndani.
Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amelitaja shambulio hilo kuwa lililokuwa kosa baya kabisa na kusema tukio hilo lilikuwa linachunguzwa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani shambulio hilo na kutaka mauaji hayo yasitishwe mara moja. Mkuu wa shirika la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa Volker Turk pia amelaani shambulio hilo na kusema picha zinazotoka kambi iliyolenga zinatisha na kuashiria mabadiliko ya mbinu na njia za kivita zinazotumiwa na Israeli ambazo tayari zimesababisha vifo vya raia wengi. Ameitolea wito Israeli kusitisha mashambulizi yake Rafah na kuheshimu amri ya mahakama ya juu ya Umoja wa Mataifa. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limesema takriban watu milioni 1 wameikimbia Rafah tangu Israeli ilipozidisha mashambulizi yake mjini humo wiki 3 zilizopita. Shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa vifaru vya Israeli vimefika katikati mwa Rafah likiwanukuu mashuhuda walioko ndani ya mji huo. Jeshi la Israeli limekuwa likiendesha operesheni kubwa mjini humo licha ya maonyo ya kimataifa na hukumu ya ICJ kulitaka kusitisha operesheni hiyo. Hayo yakijiri, waziri mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez amesema mapema leo katika hotuba iliyotangazwa kupitia televisheni kwamba nchi yake italitambua taifa la Palestina ukiwemo ukanda wa Gaza na ukingo wa Magharibi zikiunganishwa chini ya mamlaka ya taifa la Palestina na Jerusalem Mashariki kama mji mkuu wake.
With this decision, Spain joins the more than 140 countries that already recognize Palestine.
Kwa uamuzi huu, Uhispania inaungana na zaidi ya nchi 140 ambazo tayari zinaitambua Palestina.
This is a historic decision that has a single goal: contribute to achieving peace between Israelis.
Huu ni uamuzi wa kihistoria ambao una lengo moja: kuchangia kupatikana kwa amani kati ya Waisraeli na Wapalestina.
That has a single goal: contribute to achieving peace between Israelis and Palestinians.
Sanchez amesisitiza kuwa uamuzi huo hauchukuliwi dhidi ya Israeli ambayo wanataka kuwa na uhusiano bora nao zaidi na unaonyesha kukataa kwao kwa kundi la Hamas ambalo linapinga suluhisho la mataifa mawili. Israeli imekuwa ikilalamika vikali kwamba uamuzi huu ni dhidi yake na kuyashutumu mataifa hayo kwa kile ilichosema ni kuwazawadia magaidi. Sanchez alilaani mashambulizi ya Oktoba 7, lakini alisema kile ambacho Uhispania, Ireland na Norway zinafanya kwa imani yake ni njia pekee ya kupata suluhisho la mataifa mawili na kulifanya kuwa endelevu.
You know that the situation in the battlefield is reaching a critical stage. It's not a secret. Russia has opened a new front in the north and fighting, trying to advance towards Kharkiv. And at the same time, bombing systematically civilian targets, not only in Kharkiv, but also in direction of Kiev. This situation makes our military assistance still more important, crucial, critical. It can make the difference. And that's why today with the defense ministers, we'll see how we push for overcome all the difficulties that prevents us from mobilizing fully and quicker the resources of the European Peace Facility. We have 7 legal acts pending of approval in order to mobilize about 6.7, 6.9 billion euros, apart from the revenues coming from the frozen assets, apart from that. For that, we haven't still discussed the legal acts that could make us ready to use these funds when we get it. But by the fund we already have, there are 7 legal acts that are still pending to be approved. Everybody knows what Ukraine needs. Yesterday, the Minister of Foreign Affairs, and I suppose today Minister Umerov will remind us which are the critical needs for the Ukrainians. So we have to provide them. And we have the resources.